Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo twende huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma Platnumz ameweza kuletewa zawadi na inasemekana zawadi hii ni kutoka kwa mpenzi wake. Zawadi hii ni kutoka kwa mpenzi wake. Mambo ni mazito sana. Hawa watu unaona sasa hivi ameamua kututisha. Siku ya jana Diamond kapokea zawadi ya viatu na akashukuru sana, akamwambia thanks my babe, nimevipata na nimevipenda pia. Leo hii pia mdada huyu kaitoa maua, kaitoa kadi, kaitoa vitu vingi vingi na anamshukuru pia mpenzi wake. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Ukiambiwa mambo ni mengi, muda ni mchache, basi ndo kama hivi. Esma kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti videos akiletewa zawadi na mdada fulani hivi, kaagizwa yule mdada akazileta, akafungua kadi hivyo, alafu ukiangalia pale kwenye kadi imeandikwa nakupenda sana, wewe ni mzuri ndani mpaka nje, you are so beautiful in and out, yani in and out, yani yeye ni outer, yani ni mzuri ndani nje, una kila sifa kuitwa malkia, mwanamke mrembo sana. Ni sio mwongeaji sana. Hebu tuangalie kwanza hizo videos ambazo zimeweza kupostiwa na mwanadada Esma Platnumz kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone watu wanasema nini. Mambo ni moto sana.
Ndio inaitwaje? JP. Ah ah. Nini huko? Ehe. Eh. Eh, jamani. Na I love you juu. Limau. I love you umeiona.
Kuna kadi.
Na kuna kadi eh? Ah ah.
Utajua ataandika nzuri.
Okay.
Dada ashadadia huyo.
We.
Hebu soma.
We ni mbea Naji. Ah, Naji mbea sana. Ah, ngoja kwanza ni. Haya. Imeandikwa eh? Eh, Naji umekaa attention kwa kutaka kumjua aloandika.
Kwa hivyo tuangalie video hapa. Akaja akasema Esma, thank you my baby Said B, akasema I love you more than you know, nakupenda sana zaidi unavyojua. Alafu hapo jamaa ameandika my baby, you just, asema you just so beautiful both outside and inside and outside, nakupenda sana, wewe ni mzuri sana, I love you, I love you so much. Baada ya kusema kwamba thank you baby Said, I love you more than you know. Huyu hapa anajiita Lili Sara akasema kwamba watu woyo. Esma akasema kama mshenga kama nakuona. Wasema tutashona ile sare ya udhurungi, tabu iko pale pale, alisema Diamond. Mambo ni moto, huenda ndo siku ya leo Mlimani City tunaenda kwenye event hii aloisema Diamond Platnumz, tusubiri. Wanasema kwamba Uchebe nani akakusaidia kuandika English? Esma unajishusha sana isiye samani, unaenda kutembea na Uchebe. Wanasema kwamba Uchebe kama Uchebe kapata mwalimu wa kufundisha mambo ya kizungu, dunia inaenda kasi sana. Leo Uchebe wa kununua maua na kadi kweli, usimdharau mtu, hauwezi kujua huko mbeleni atakuja kuwa nani. Esma akamwambia kwamba hebu komeni, huyo Uchebe katokea wapi katika peji yangu? Hebu acheni upuzi. Wanasema Uchebe kanunua jamani. Wanasema kwamba na wewe umeanza kujinunulia maua kama wifi yako Zari. Mama hali ni mbaya sana, mapenzi siku hizi yamekuwa ni moto. Wanasema kwamba eti kipindi hauko online wamesema umeolewa na Uchebe, ni kweli? Wanasema kwamba sasa Uchebe ndiye anaitwa baby. Wanasema ka Uchebe tena, mimi siamini, mbona vituko maana Esma kashuka thamani mpaka kwenda kwa ndondi. Wanasema kwamba Uchebe kashaga dueti kawa la Sisimba, kaandika mpaka maneno ya Kiingereza.
Wanasema sisi ambao Krismasi haijaanza tuta comment wapi jamani? Zawadi za Krismasi ndo kwanza zinaanza mapema asubuhi na mapema. Wanasema kwamba okay, Esma wewe ndio dereva wa moyo wako. Umeona mwanaume wa halali ni nani na umeamua kuwa huko. Ni hatua njema, wewe ridhisha moyo wako kipenzi. Leo tupo, kesho hatupo. Furaha ni pale unapompata yule akupa furaha na akupe furaha kwenu utakiwa. Jiridhishe uhai, jiridhishe uhai mali ya Allah, furahia, kumbuka kufanya ibada, maana ndio nguzo pekee itakayokupa msaada kesho yako mbele ya Allah. Wasema kwamba what am I even laughing about my mind? Sometimes I think first. Unasema kwamba anasemaje huyu jamani, warembo wa Tanzania, kwamba mwandiko wa kike kabisa huo, kajipa zawadi mwenyewe maskini ili aonekane na yeye anapendwa. Wanasema kwamba Uchebe kajichukulia goma kiurahisi, lakini Esma kakataa, anasema sio Uchebe jamani, Uchebe kaingiaje kwenye peji yake hapa? Wanasema Uchebe toka lini ana Kiingereza jamani? Wanasema ndio maana kukaanza kwenda gym ili asikuone, sio? Wanasema kwamba Uchebe kama Uchebe kaweza hajaweza, makofi kwake. Wanasema kwamba Uchebe ana mwandiko mzuri. Mbona watu wanasema Uchebe jamani? Nasema hivi nyie hawa wanaume wa mchezo mchezo mnawapataga wapi? Hebu tuambieni na sisi jamani, tukawekeze. Maana juzi tu umeolewa au ukaachika, leo hii tena una mwanaume mwingine anakuletea mpaka na maua. Jamani kuna watu wana raha jamani, dunia hii wana bahati sana. Wanasema kwamba mama Uchebe juu sasa jeuli, mama Uchebe juu sasa ujeuli utaacha, maana yule makofi ni nje nje. Mpenzi wake anaitwa Saidi jamani, Saidi. Wanasema kwamba mbea wewe mwenye kuchukua video hilo tukio unaamua kuposti. Wanasema kwamba wewe na mdogo wako umepata wachumba tena hamkomi. Yaani Diamond siku ya jana ameposti kapewa zawadi na mchumba wake, na wewe pia leo asubuhi unatewa, na leo na wewe pia unatewa zawadi na mchumba wako. Maisha yanakwenda speed. Jana kaka kapewa zawadi ya viatu na baby leo kapewa zawadi ya maua na kadi. Pirr, ware twaluka. Chi. Wanasema kama it's your babe then you are hiding his name. Jamani yeye Mrs. Uchebe, wanasema market imerudi nchini mpaka kwa mechanics. Wanasema kwamba mbona Ashishi amekufanyia hivi jamani? Kwa hiyo unaenda kwa Uchebe kabisa. Wanasema kama huyu sio Uchebe, maana anasikiaga hajui kuandika. Wanasema kwani Uchebe anajua kuandika Kiingereza? Sio Uchebe. Huyu atakuwa ni mtu mwingine kabisa nje ya Uchebe. Wanasema kwamba Uchebe kafanya yake tayari. Wanasema kwamba Uchebe na mambo ya kidhungu wapi na wapi. Wanasema du, mambo ni moto sana. Esma kashapata jiko, kashapata mwenzie. Wanasema Said yupi tena jamani? Said yupi tena jamani? Wanasema kwamba sasa tunasubiri Uchebe akupe kichapo cha shishi, ndo nyoke. Tunasubiri akupe kichapo cha maana. Wanasema kwamba watu wanajua kufall in love jamani. Uchebe kamng'oa jino. Wanasema kwamba you are my source of inspiration when all hopes was lost. You bring me life to me again with your amazing work. Then enough to start life again. Wanasema kwamba no greater joy than seeing progress in any initial decision made. Wanasema wow, I can't wait and I can't thank you enough. Wanasema kwamba jamani, sio Uchebe, huyu ni mwanaume wa maana. Uchebe hawezi kufanya kitu kama hicho. Hizo ni baadhi ya komenti za watu jamani, baada ya Esma Platnumz kuweza kuletea zawadi ya maua na mpenzi wake ambaye kwa jina la Said B. Esma mambo ni moto sana, anafurahia maisha mapya ya mahusiano tena baada ya kuachana na mpenzi wake aliyekuwa anaenda kwa jina la nani huyu jamani, nimeshamsahau. Mambo ni mengi sana kichwani. Mpenzi wake ambaye alifunga naye ndoa afu ndani ya muda mfupi sana Msizwa wakawa wameachana. Naona hapa wameandika maneno mazuri sana, wewe ndo kila kitu, my love of life, si nini, you and me forever, stay real, you are mine, may you are, asema you are mine, I'm your weakness. Mimi ndo kila kitu kwako, wewe ndo faraja yangu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, tunakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Tuseme inshallah, endapo Mwenyezi Mungu akijalia tutakutana tena.